But let's listen briefly to what the president is saying in Garissa.
Fikiria ya kwamba Uhuru atalete shida akatae. Mimi nikasema sisi ni watu ambao tunaongozwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye alitusaidia mwaka au mwezi wa 8 tarehe 8, ndio yeye tu atatuongoza. Na wananchi jameni, Garissa hamjahama Kenya, mumehama Kenya? Si bado muko jameni? Tukasema afadhali amani, turudie kwa wananchi, wananchi wataamua, au ni namna gani? Na sisi tuko hapa leo tena tukiwaomba kwa heshima wenzetu, tarehe 26 mkubali mjitokeze kwa wingi, mkubali tushinde huyu mtu na kura hata nyingi zaidi ya ile tulimshinda naye tarehe 8 mwezi wa 8. Garissa jameni, mtakubali kujitokeza? Garissa jameni, tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono ni wangapi ambao wanasema tutatembea pamoja. Na sisi tuwasema tunataka kutembea pamoja kwa sababu sisi tuwajua ile kazi ambaye tumefanya pamoja na nyinyi na viongozi wenu, kuhakikisha ya kwamba grid sasa imefika hapa Garissa, kuhakikisha ya kwamba tumeanzisha barabara za kwanza za lami kutoka Garissa zikielekea Mandera. Na mimi nataka niwahakikishie ule mpango ambao tuko nao, tunataka hiyo barabara ambayo tayari tumeanzisha mbele ya tamu yangu kuisha, tunataka iwe mwananchi akitoka Nairobi aweza kuja akipitia Garissa, Wajir mpaka afike Mandera akitembea na barabara ya lami kama Wakenya wenzake. Wenzetu sisi tunataka kuendelea kujenga mahospitali. Tunaona ni maisha ya wakina mama wengi wa taifa letu la Kenya ambaye tumeweza kuokoa kwa sababu ya hii mambo ya free maternity. Tunataka tuendelee na kazi kama hiyo. Tunataka sisi tuendelee kuunganisha Wakenya kwa stima. Tunataka sisi kuendelea kuunganisha Wakenya kwa serikali. Wenzetu wanatuambia ya kwamba serikali yao au serikali ya Jubilee ati si serikali ambayo inajumuisha Wakenya. Nataka niwaulize wenzangu wa Garissa, niambie ni serikali gani kutoka mwanzo wa uhuru imeweza kupatia wananchi wa ile former North Eastern Province cheo kama kiongozi wa wengi kama huyu Aden Duale? Niambieni. Niambieni ni serikali gani imeweza kuwapatia mawaziri 3 katika serikali ambao wana vyeo vya juu, sio ile ya chini chini kama serikali ya Jubilee? Jameni, hawa wenzetu ni watu ambao wameshindwa na sera. Hawa wenzetu ni watu ambao wamechoka. Hawa wenzetu ni watu ambao wanafikiria njia ya kupata uongozi ni kulete matata na shida kwa Kenya, ati ndio wazungu waje, ati ndio waweze wapatiwe serikali kupitia mlango ya nyuma, ati serikali ya nusu mkate. Na sisi tumewaambia no way, hakuna kitu kama hiyo. Na ndipo mnaona anatutisha kila siku ya kwamba kama haitakuwa namna hii, mimi sitakuwa kwa uchaguzi. Sisi tuwaambia mzee wetu wa kitendawili kwa heshima kubwa sana, kupiga kura ya kwanza ni haki ya kila Mkenya ambaye ametimiza miaka. Ya pili, na hiyo imesemwa na katiba, sio Uhuru Kenyatta amesema, ni katiba ambayo tulipitisha, au ni namna gani jameni? Ya pili, ajue ya kwamba ye mwenyewe ndiye alipeleka mambo haya katika mahakama kuu ya taifa la Kenya, akisema ya kwamba anataka uchaguzi ufanywe tena. Mahakama ikasema uchaguzi ufanywe tena mbele ya siku 60 ziishe na usimamiwe na IEBC. Ni Uhuru alisema haya jameni? Si ni mahakama ilisema? Na nani alienda kwa mahakama? Ni Uhuru. Kama ingekuwa mapenzi yangu jameni, mimi ningewaambia jameni, tumeshinda, tuapishe, tuendelee na kazi. Yeye ndio alienda kotini. Au ni namna gani wenzangu? Si ndio? Lazima basi atii vile mahakama ilisema na tuendelee na uchaguzi. Na mimi namwambia jameni, la tatu, kama we mzee wa kitendawili huko tayari kwenda kwa uchaguzi, Kwa nini basi usumbue wale Wakenya ambao wako tayari kwenda kwa uchaguzi? Si wewe ukae nyumbani, wale wanataka kupiga kura wapige, kwa sababu hakuna mtu analazimisha yeye kupiga kura. Kunaye jameni? Akitaka kwenda akae nyumbani, angalie vile dunia na Wakenya wanapiga kura kwa runinga, sawa, hamna shida. Maandamano ni ya nini jameni? Na wewe huji kwa kura, inasaidia nani? Na ndipo sisi tuwasema, kwa sababu wananchi wa Kenya wana haki ya kuandamana, sisi tunaambia hakuna mtu amezuiwa kufanya maandamano ya amani, lakini ile kitu sisi hatuwezi kukubali ni uharibifu wa mali na wizi. Hawa watu ambao wanatumia maandamano kuibia Wakenya, looters na vandals, hawa watachukuliwa hatua kulingana na vile sheria imeandikwa. Hakuna mchezo bwana, hakuna mchezo hapa, hakuna mchezo. Au ni namna gani jameni? Ukitaka kuandamana pole pole, andamana, andamana, tembea, tembea, tembea. Ukichoka rudi nyumbani, uambie mama, mimi nimeshinda, kazi yangu leo ilikuwa kutembea barabara za Nairobi. Sawa, hiyo ni haki yako. Tunaelewana? Lakini usiende uvunje duka ya mtu, usiende uvunje mali ya mtu, usiende uharibu pesa au vyombo vya mama mboga ambaye anatafuta riziki yake ya siku hiyo. Au ni namna gani wenzangu? Maandamano, tembea, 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 tembea. Ukichoka tafuta mtu ambaye atakupatia maji, ukunywe maji, uendelee kutembea. Alafu mama akikuuliza leo hii umeshinda ukifanya nini, wewe mwambie leo hii nimeonelea badala ya kutafutia watoto chakula nitembee tembee Nairobi nijiangalilie maneno vile ilivyo. Hiyo ni haki yako, tembea. Si ni namna hiyo wenzangu? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nataka pia nitangaze siku ya leo ya kwamba next week Thursday, hii wiki hii tulikuwa na mpango, kwa sababu tulikuwa tumefikiria ya kwamba tutakuwa tumemaliza hii mambo ya uchaguzi. Nilikuwa na mpango nije hapa Garissa vile niliwaahidi, tuje tupatiane chata ya Garissa University. Lakini sasa kwa sababu tuko katika harakati za campaign, tumesema ya kwamba hiyo chata mimi nitaisign on this week Thursday tukiwa Nairobi, tupatiane chancellor. Sisi tutakuja tu wakati tunakuja kuleta chancellor hapa university, ndio hiyo dunia iendelee. Tumekubaliana wenzangu wa Garissa? Wenzangu wa Garissa, mtakubali kujitokeza kwa wingi, tupige kura, tutembee pamoja. Hebu nione kwa mikono tena, ni wangapi ambao wanasema tutatembea pamoja katika hii safari ya kuunganisha Kenya kwa njia ya amani na kuendelea na maendeleo ambayo itakuwa ya manufaa kwa wananchi wetu. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema wenzetu, asanteni sana kwa kutusikiliza. Tafadhalini tena niwaombe tarehe 26 tuwe pamoja kwa debe. Sawa sawa. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana kwa kunisikiliza.